Naam, nikukaribishe mtazamaji katika kipindi hiki cha Tanzania ya Leo, na katika kipindi hiki cha Tanzania ya Leo tutaangalia jitihada za taasisi, mashirika, hatimaye serikali katika kukabiliana na watoto wenye changamoto ama jamii yenye changamoto mbalimbali. Na leo nitakusogeza kuweza kuangalia jitihada za taasisi ya Mobility Care Initiative ambayo yenyewe inadili na watoto wenye utindio wa ubongo na kwa namna gani shirika hili limekuwa likifanya kazi, na sisi kama Matukio Daima, kipindi cha Tanzania Leo, tumeona tuweze kusogezea habari njema hizo. Lakini kwa siku ya leo tutakuwa naye balozi wao hapa, Bwana Friday Simbaya ambaye ni balozi wa shirika hili, na hali kadhalika mimi ni Francis Godwin ndiye ambaye nakuendeshea hapa, na tuweze kufahamu undani wa shirika hili, shughuli gani ambazo wanafanya na jitihada gani ambazo zinaenda kumsaidia mtoto huyu mwenye utindio wa ubongo. Kwa muhtasari tu, jamii nchini Tanzania kwamba imekuwa bega kwa bega kwa sasa kuwaibua na kuwasaidia watoto wenye changamoto mbalimbali, na hasa ukizingatia kwamba walemavu nao ni jamii ya Kitanzania. Tuna kila sababu ya kuweza kuwajali watoto wenye ulemavu, na ndio maana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya Daktari Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wamekuwa bega kwa bega kuona kwamba wanatambua watu hao wenye ulemavu na kuweza kuwafikia, lakini si kuwafikia tu, kuweza kuwawezesha. Na ndio maana mikopo ya asilimia 15 sasa inawalenga pia watu wenye ulemavu, na watu wenye ulemavu mtu mmoja mmoja tu, wengine ni makundi kuanzia watu watano, 10 na kuendelea, lakini watu wenye ulemavu mtu mmoja anapata mkopo wake. Umeona uzuri huo wa serikali kuona kwamba makundi haya yanafikiwa na makundi haya yana wajibu wa kuweza kunufaika. Sasa Bwana Friday, habari zako?
Ni nzuri.
Nzuri kabisa. Hebu tuambie shirika hili, wewe kama balozi, linafanya kazi katika maeneo gani hasa hapa mkoani Iringa?
Hili shirika linaitwa Mobility Care Initiative. Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linatengeneza au linahudumia watoto wenye utindio wa ubongo, kwa Kiingereza wanaitwa cerebral palsy au kwa kifupi wanaitwa CP. Wako pale Wilolesi. Wanatengeneza vitimwendo kwa maana ya wheelchair kwa watoto ambao wamezaliwa na tatizo hilo.
Okay. Na Wilolesi katika manispaa ya Iringa, eh?
Yes.
Na jamii sasa inatambua uwepo wa shirika hili?
Jamii, shirika hili sio la muda mrefu sana, lakini linaendelea kujitanua na kujitangaza ili kuweza kujulikana na lengo linataka kupunguza tatizo la watoto kuzaliwa katika ulemavu wa masuala ya ubongo.
Okay.
Yeah.
Kwamba watoto wanaozaliwa na ulemavu wa ubongo kwamba jamii inakuwa na uelewa wa kutosha.
Yeah.
Na toka shirika limeanza, japo halijaanza muda mrefu, jamii inaelewa hicho mnachokifanya?
Jamii bado ndo tunaendelea na kuelimisha, bado jamii inaficha wale watoto ambao wana changamoto ya ulemavu wa ubongo.
Okay. Na sasa nyinyi mnafanya jitihada gani kuona kwamba jamii inakuwa na uelewa kwamba mtoto mwenye ulemavu wa ubongo hapaswi kufichwa?
Ndio tunatoa kampeni, tunapita kwenye, tunatoa semina kwa watu mbalimbali, tunashiriki makongamano kuelimisha watu kwamba watoto wenye matatizo kama hayo wasiwafiche, lakini wawalete kwenye huduma, wapate elimu, wapate afya kwa sababu ni haki yao.
Mtoto mwenye ulemavu wa ubongo iwapo atafichuliwa na kuweza kupelekwa darasani, ana uwezo wa kuelewa?
Kiutaalamu wanasema kwamba mtu ambaye ana tatizo hilo ni aliwezi kurekebishika, isipokuwa kwamba anapata huduma ile na kumpunguzia mama yule ambaye anamtoa mtoto. Labda kwa mfano tumeenda kwenye vijiji vingine tunakuta hasa wale wa jamii ya Kimasai watoto wanafichwa kule ndani, asubuhi wanatolewa, wanawekwa kwenye jua, wanarudisha. Lakini sasa kumpunguzia yeye mwananchi gharama ile ya ile nani.
Shuruba ya kutoa mtoto mwenye ulemavu nje, kuweka ndani nje. Kwa hiyo ili shirika sasa limekuja linatengeneza vile vitimwendo kwa ajili ya hao watu, kwamba kitimwendo hiki kinaweza kawa ni kitimwendo, baada ya muda tena itakuwa kama kiti, yani wanaweka ndani kuliko, kwa sababu watu wenye matatizo hao wanakuwa na viungo ambavyo haviwezi kusimama vyenyewe. Kwa mfano unaweza kuta mtu shingo linafanya hivi, miguu inafanya hivi. Kwa hiyo ndio hivi vitu kama hivyo.
Au kwa hivi kwamba hizi wheelchair ambazo wanapewa kwamba ni wheelchair ambayo anaweza kumtumia kwa ajili ya kumsukuma, kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia anatumia kama kiti akiwa ndani.
Yeah. Kwa hiyo itamrahisishia hata mama sasa, hasa kina mama ndio wanashughulika na masuala ya kuhudumia hawa.
Sasa Friday, kwamba ukiangalia hali ya vijijini, changamoto ya miundombinu, hizo wheelchair kwa hawa wafugaji jamii ya Kimasai wanaweza kupita mle porini na hizi wheelchair?
Sasa watoto huwezi kuenda nao porini
Yaani kwamba mazingira ya kwao ambao wanaishi kwamba ni mazingira ya polipoli vile. Unajua mfugaji afugi lami, anafuga porini.
Kuna kwa mfano hapa ningekuonyesha vitu vinavyotengenezwa, ni viti ambavyo tunatumia kwa kutumia malighafi ambayo sio ya kununua nje, la tunatumia vitu vya kawaida kabisa, kwamba ndoo, maplastiki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamsaidia tu kumweka mtoto ili asilale chini. Umeona?
Ya, kumbe mnatumia malighafi rahisi ambayo kila mmoja anaweza
Hatununui vitu kutoka China, hapana.
Okay. Mtazamaji, kwamba tunaangalia jitihada ambazo zinafanywa na wadau, taasisi pamoja na serikali katika kumsaidia mtoto mwenye ulemavu, na hili ni moja kati ya shirika ambalo lenyewe limewekeza ndani ya mkoa wa Iringa kuona kwamba linawasaidia watoto wenye ulemavu hasa wenye utindio wa ubongo ama ulemavu wa afya ya ubongo, ambapo sehemu pekee ambayo anawezesha wao kutumia rasilimali zilizopo katika maeneo yanayowazunguka kuwatengenezea viti mwendo ama wheelchair kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kupata huduma. Sasa hii ni moja kati ya mashirika ambayo yanafanya vizuri na yameweza kutambua. Hebu fikiri sasa, nje ya shirika hili, mashirika mengine hamuoni kwamba kuna wajibu wa kuweza kuwekeza kusaidia hii jamii yenye changamoto ya ulemavu, na unaposaidia jamii hii yenye ulemavu kwamba hata jamii ile ambayo inaficha watoto wenye ulemavu ni dhahiri kwamba inaweza ikawatoa huko walikofichwa na kuwaweka hadharani ili waweze kuhudumiwa. Sasa kwa wale ambao labda wazazi wana changamoto, watoto wao wana changamoto hizo, kuna namna ambayo labda mnafanya kwa ajili ya kuwawezesha kupata labda mahitaji yao. Unaweza kukuta mtu mwingine hali ya uchumi ndio ambayo inapelekea kushindwa kumlea huyu mtoto. Anawezeshwaje huyu mzazi mwenye mtoto mwenye ulemavu?
Sisi kwa sababu kama jina lenyewe unavyosema kwamba mobility ni kumfanya mtoto atoke sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu kwa hiyo kwa mfano sisi tunaenda kwenye vijiji, tunatambua watu ambao wana matatizo hayo, alafu tunaenda kuchukua vipimo vyao wale walemavu, kwa sababu vitu vinatengenezwa kulingana na ulemavu kuna mwingine shingo, kuna mwingine miguu. Unajua tatizo la kuzaliwa na utindio wa ubongo ni wakati wa kujifungua na linatambulika kipindi labda kuanzia mwezi mmoja na kabla ya miaka 2 ndio unaweza kugundua kwamba mtoto wangu ana tatizo la utindio wa ubongo, kwa maana unaweza kukuta ukuaji unakuwa sio wa kawaida, mwingine anashindwa kuongea, mwingine anashindwa kutembea, mwingine anatumia mkono mmoja, mkono mmoja una nguvu, mwingine hauna nguvu, vitu kama hivyo. Kuna dalili nyingi. Kwa hiyo serikali yetu imewekeza. Kwa hiyo kwa mfano hapa hospitali ya rufaa tuna kliniki maalum kwa ajili ya kuhudumia watu kama hao. Kwa hiyo tunaiomba jamii isiwafiche, lakini wapate huduma kwenye vituo vya afya, hasa hapa tuna na kitengo maalum kwa ajili ya watoto kama hao.
Okay. Kwa maana yangu kwamba kuna mikopo ambayo inatolewa ikiwemo mikopo hiyo ni pamoja pia na kundi la watu wenye ulemavu. Nafikiri kwamba kuna haja sasa, sababu huyu mwenye ulemavu wa utindio wa ubongo ni mtu ambaye hawezi kufanya biashara yoyote.
Ni mtu ambaye hata akisaidiwa vipi hawezi kurudi katika hali ya kawaida. Ina maana ni mlemavu, mlemavu wa maisha. Sasa mlemavu wa maisha. Sasa huyu hawezi kwenda kukopa yeye. Hawezi kukopeshwa mikopo asilimia 15 kwa ajili ya kumsaidia kufanya biashara ili arejeshe bila riba. Kwa maana sasa ya yule mzazi anayemhudumia huyu, unaona kwamba labda kuna haja ya huyu mzazi akapewa mkopo wa mtu mwenye ulemavu kwa sababu anaishi na mwenye ulemavu.
Sasa hapo ndo kwa sababu mara nyingi wanaofanya hiyo kazi ni kina mama. Kwa hiyo wakina mama tuna yani wanawawezesha na kuwaunganisha na kwenye fursa mbalimbali zinazotolewa wadau pamoja na serikali.
Yaani nazungumzia huyu mama sasa anayemlea huyu mtoto mwenye ulemavu, badala ya mtoto wake kwenda kuomba huo mkopo, huyu mama unafikiri kwamba kuna haja sasa serikali kuweza kuangalia huyu anayelea mtoto mwenye ulemavu kama ana mpango kazi wa kufanya biashara akope mkopo huo?
Kwa hilo kwa sababu hatujawahi kukaa tukazungumzia swala hilo, litakuwa vigumu sana kulizungumzia labda, lakini ni kitu ambacho kinawezekana kwamba ili kumsaidia ile mama kuendelea kumhudumia yule, anaweza akapata mkopo kwa niaba ya huyo mtu ili aweze kumtunza.
Mtazamaji, kwamba tunachozungumzia ni suala zima la mikopo hii ambayo serikali yetu kupitia halmashauri imekuwa ikiitoa, na halmashauri zimekuwa zikitoa mikopo hii kupitia makusanyo ya ndani, ambapo makusanyo hayo yanarudisha pia sehemu katika jamii, ambapo mikopo ya asilimia 15 inatolewa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ama mtu mwenye ulemavu. Sasa kwa kuwa mikopo hii inalenga mtu ama watu wenye ulemavu, na wapo jamii ama familia, wazazi au walezi wanaolea watu hao wenye ulemavu wanao uwezo wa kukopa mikopo hii kwa niaba ya mtoto mwenye ulemavu hususani mwenye utindio wa ubongo, akakopa yeye kwa sababu analea mtoto mwenye ulemavu ili amwanzishie biashara huyu mtoto mwenye ulemavu ambaye yeye aisimamie na marejesho afanye yeye. Sasa hiyo yawezekana bado hatujajua, lakini nakumbuka mbunge wakati akiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, Rita Moto Kabati, kwamba alishawahi kuliwasilisha bungeni kuomba kwamba wale wanaolea watoto wenye ulemavu ama watu wenye ulemavu nao wakope mikopo ya watu wenye ulemavu. Sasa tutakuja kumuuliza siku moja waziri mwenye dhamana, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Daktari Dorothy Gwajima, kwamba mimi nikiwa nalea mtoto mwenye ulemavu ama mtu mwenye ulemavu ambaye mwenye ulemavu huyu hawezi akafanya biashara yoyote, naweza nikakopa mkopo kwa ajili ya mtu mwenye ulemavu na mimi nikausimamia ule mkopo, lakini jina anakopa mwenye ulemavu, lakini kupitia mimi kama mdhamini wake. Sasa hiyo tutakuja kuendelea wiki ijayo tena siku na wakati kama huu kuweza kuangalia, lakini leo tulikuwa tuna pongeza jitihada ambazo zinafanywa na shirika hili la
Mobility Initiative
Mobility Care ambalo wao wapo mkoani Iringa, na kubwa zaidi kwamba wamekuwa wakifanya vizuri sana. Moja kati ya taasisi zisizokuwa za serikali ambazo zimejikita kuisaidia serikali, zimejikita kuisaidia jamii, imejikita kusaidia umma kuona kwamba sasa huyu mtoto mwenye ulemavu wa afya ya ubongo anasaidiwa kuweza kupata kiti mwendo ama wheelchair, lakini kupitia rasilimali zile zile zinazozunguka. Sisi tupongeze sana shirika hili, na kubwa zaidi kwamba mashirika mengine yana kila sababu ya kuweza kujifunza kutoka hapa ili mwisho wa siku kuweza kupiga hatua. Tumekuwa tukiziona jitihada kama hizi zinafanyika hata ukienda kule wilayani Mufindi kupitia mradi wa Youth Agency ni Mufindi YAM, ambapo takriban vijana 7,000 na wameweza kunufaika na mradi huu wa YAM katika kata za Mdabulo, Ihanu na Ruhunga, lakini pia kwa sasa wamekwenda kata ya Mpanga Tazara pamoja na Mapanda ambao wamekuwa wakinufaika, na miongoni mwa wanufaika si tu vijana bali familia za vijana ni kutoka familia zinazoishi katika mazingira magumu, lakini pia watoto wenye ulemavu mbalimbali ambao nao wamekuwa wakipewa hizi wheelchair. Sasa leo tunaona hapa mjini Iringa. Mimi nikushukuru sana Balozi Mwema Mimi leo kwa sababu umezungumza kidaktari daktari, umezungumza sana kidaktari leo. Nilikuwa na
Lakini pongezi nyingi ziende kwa mkurugenzi wa shirika hili anaitwa Hilda Kesi.
Ndio.
Ya ndo anafanya mambo yote haya inawezekana. Na nikukumbushe Godwin kwamba hizi wheelchair huwa zitolewi bure, lakini unachangia kiasi kidogo kulingana na uwezo wa uchumi wako, kwa sababu ukimpa mtu bure unajua vitu vya bure havithaminiwi, lakini ukishachangia kidogo unasema, "Ah, this is my property Kwa hiyo tunahimiza jamii, wadau waweze kutusapoti ili tuweze kutengeneza viti hivi vya wheelchair kwa ajili ya walemavu wenye utindio wa ubongo.
Na vya bure mtu mwingine ukimpa Pesa yangu hapa, ndio.
Asante sana Godwin kwa muda wako.
Na pia nikushukuru sana Hilda Kesi, ni daktari?
Ni hapana.
Nikushukuru sana Madam Hilda Kesi kwa jitihada hizi, lakini pia kuweza kumuona daktari wa kujitegemea. Si daktari, yeye si daktari kwa maana ya taaluma au ya kutibu watu, yeye ni daktari wa kutibu maneno. Daktari Friday Simbaya, balozi wa watu wenye ulemavu wa afya ya akili.
Ni mtetezi wa haki za watu wenye ulemavu na wanawake pamoja na mazingira pia. Ni mbobezi kwenye mambo masuala kama hayo.
Asante sana Daktari Friday Simbaya. Hongera sana.
Asante.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapa tunafika mwisho kabisa kipindi hiki cha Tanzania Leo, na leo nilikuwa naye mwanahabari Friday Simbaya, lakini kwa leo katika kipindi hiki nimembatiza kama daktari wa afya ya ubongo kwa watoto wenye utindio wa ubongo kupitia shirika hili. Mimi nikushukuru sana Daktari Friday Simbaya kwa siku ya leo, na kama ikiwezekana basi uendeleze tu kazi ya udaktari kwa sababu ndio inakufaa.
Pongezi nyingi pia ziende kwenye hospitali ya rufaa. Kuna daktari mmoja wa watoto anaitwa Dr. Tatu. Na asubuhi nilikuwa naye tu, amenipa ushirikiano mzuri. Akasema kwamba ulemavu wa utindio wa ubongo sio laana wala sio uchawi. Yeah, ni mambo ya kisayansi tu, mtu anazaliwa. Kwa hiyo watoto wenye ulemavu wa mtindo wa ubongo wapeleke watoto pale, kuna kliniki maalum, watu wanakaribishwa. Serikali imeshatengeneza miundombinu mizuri tu.
Basi sanjari na hiyo, tupongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na waziri wa afya, lakini pia wale wote ambao wanahusika katika kuhakikisha kuwa haya yote yanatimilizika. Mimi nishukuru sana na uwe na siku njema. Mimi ni Francis Godi na nikuwa naye Daktari Friday Simbaya. Asante.
Daktari wa kujitegemea.
Yeah. Unaanza hivi hivi mwisho unakuwa daktari kabisa. Hongera sana.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He? Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa Lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha nne ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi Na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762123736 au 0769440834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.